Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Habari yako ndugu mpenzi msikilizaji, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Mwanamuziki anayefanya vizuri na ngoma yake ya Nibebe, Beka Flavour amefunguka na kusema Aslay sio msanii mkubwa wa kumwangalia wakati anafanya kazi zake na badala yake Alikiba ndiye kioo chake kwa hapa Tanzania. Beka amelazimika kusema hayo baada ya kuwepo kwa minongono kuwa huenda anamwogopa msanii huyo ambaye zamani walikuwa wakifanya kazi pamoja kama kundi la Yamoto Band kabla ya kila msanii kuanza kusimama mwenyewe. Na nukuu maneno yake kama alivyosema Beka Flavour, mimi natoa nyimbo zangu kulingana na jinsi nilivyopanga ratiba yangu na uongozi wangu. Sijashindwa kuachia wimbo eti kwa sababu Aslay katoa ngoma mpya, ila matatizo niliyoyapata ya kupelekwa polisi ndio yaliyonifanya nisisogeze vitu mbele. Beka alifunguka hayo maneno. Beka aliongezea kuwa Aslay sio msanii mkubwa sana kusema kwamba mimi nimuogope au ni hapa nchini ni msanii mkubwa, ni Alikiba na ndo kama kioo najitazama, lakini sio Aslay. Mimi natazama wasanii wa nje ya nchi, lakini sio ndugu yangu. Pamoja na hayo, Beka amedai hataweza kuvumilia tena msanii huyo ambaye amefululiza kutoa nyimbo nyingi hivi karibuni, na endapo ataachia tena kazi mpya, nimepanga kuachia wimbo mpya wiki mbili zijazo, lakini kama Aslay akiachia tena kazi mpya sitaweza kuvumilia na mimi nitaachia mashine ili zipambane mbele, maana mimi nimeshapanga ratiba zangu na siwezi kuzivunja. Aliongezea maneno hayo hapo, ambaye ni hitmaker wa nyimbo ya Libebe. Swali langu kwa siku ya leo kwako, je, Beka na Aslay nani mkali sana na unamkubali? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kupata maoni yako kujua ni nani mkali wako. Ili kupata info kama haya, usisahau kubonyeza neno subscribe, like na share. Pia dondosha komenti yako hapo chini. Shukrani kwa kunisikiliza. Ni mimi ripota wako Albert Christian A Classic.
Yeah, it's that Z, super, no.